Ombi langu tu kwa Watanzania kwamba kesho Taifa Stars inacheza, na najua nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zinashiriki mashindano ya AFCON 2025. Tuwaombee vijana wetu, lakini pia tuhakikishe ya kwamba hakuna kijiwe, hakuna mtaa, hakuna nyumba ambayo haitazami mpira siku ya kesho kuanzia saa 2:30 usiku, ambako kwetu itakuwa ni saa 12:30 ya jioni. Vijana hawa wakipata taarifa ya kwamba taifa linawatazama, inawajengea morali na motisha mkubwa sana, kwa sababu hii ndio kazi walioichagua kuifanya. Na kwa kuwa tumewapa heshima ya kuwakilisha nchi yetu, basi na sisi wa Tanzania tuwe wamoja. Mpira huu wa mguu ambao tunashindania kombe 2025 AFCON ikawe baraka kwa taifa letu. Tusiwe na tofauti yoyote, yani zile tofauti zetu tuziweke pembeni. Kuna tofauti najua za Simba na Yanga, kuna tofauti za Azam, Pamba. Hebu tuweke macho yetu na matumaini yetu kwa vijana wa Taifa Stars ambao hawa ndio sifa na heshima ya taifa letu katika bara la Afrika. Nimesema niwaombe kwa sababu najua mataifa mengine yanavyofanya, na hata jana tumeshuhudia jinsi ambavyo hata nchi ya Morocco ilivyotoa sapoti kwa vijana wao. Lakini zaidi ya yote, kwa niaba ya waziri wetu, tungetamani kama una message yoyote ya kuwatia moyo vijana, una namna yoyote ya kuwapa faraja vijana, basi wasiliana na waziri wetu Profesa Kabudi ili ujumbe huo ufike. Nakumbuka tushawahi kufanya na tuona morali ya Watanzania wakiunga mkono timu yao ya taifa. Na kwa wale ambao mtapata nafasi ya kuja, naomba kualika, njooni tuwaunge mkono. Njooni tuiunge mkono Taifa Stars. Na uzuri kwamba tunao timu iliyotangulia. Yaani wewe ni kuwasiliana tu na viongozi wetu wa wizara ambao wako huku, kuwasiliana na BMT yetu, kuwasiliana na TFF ili uweze kufika kuwaunga mkono. Nafahamu ya kwamba kesho wako Watanzania ambao wameniahidi wanakuja, na wengine tayari wameingia jana na wengine wanaingia leo. Basi niwaombe Watanzania kokote kule uliko, una uwezo wa kusafiri kutoka Tanzania au kutoka nchi yoyote duniani, njoo tuisapoti Taifa Stars yetu. Lakini kubwa kuliko, ukiwa na ujumbe wako, nikisema ujumbe nafikiri mnanielewa. Message tunazisoma na tunajua, lakini kuna ujumbe ambao tukiupata kutoka kwenu wadau wa mpira tutajua kwamba kweli Taifa Stars inao wapenzi ndani ya taifa letu.